Hey lovelies, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support. You guys, you are amazing. I love your support. I appreciate everything, guys. I don't take it for granted. Returning subscribers, love you. I love guys, I love you. New subscribers, thank you so much for joining to the family. Yo, we love visitors. Yo. So guys, you've been seeing the controversial video of Pastor Ng'ang'a and Pastor Ng'ang'a, especially Pastor Ng'ang'a. Yeah. Mmeona venye alikuwa anadaiwa kodi ya sijui 10 million, venye ile kanisa ile nyingine ilifungwa, ile kanisa ya Freemason ilifungwa. So yenye mkaona venye ikawa anadaiwa. Sasa kuna story imeibuka. Kuna story imeibuka yenye all of Kenya must hear this one. So nataka niweke hiyo video hapa saa hizi, muone nyinyi wenyewe, mjisikilie hiyo video, alafu nyinyi wenyewe mtajua mtasimamia wapi kwa hii Kenya. Okay guys, wacha niweke hiyo video hapa hivi, niweke hiyo video hapa iplay, alafu mtaniambia huko mwisho nyinyi mnasimamia side gani. Blessings to you all.
He, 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 naona mambo imechemuka, mambo imechemuka, mambo imechemuka. So leo nataka kuongea bila fujo, bila vitisho, bila kuvuruga. Nimeona makelele, komando anapiga kelele, komanda, tunamuita komanda Pastor Ng'ang'a. Mambo hii, mambo ya waiver na rates. Na as usual, address governor of Nairobi, rafiki yetu Johnson. Najua tunatafuta pesa. Yeah, we are looking for revenue, we are looking for money for services. So services haziko poa. There's a lot of noise kila mahali. But sisi kama stakeholders, kama leaders who are there before, tukiona kuna mambo, kuna shida shida, we must talk. Ndio isikae mambo ilifanyika tukanyamaza. We know we need revenue kwa development ya county na mambo mingi. But governor, there is what we call waiver. Wewe unapeana waiver. And what Pastor Ng'ang'a Commander is talking, he is right.
Sonko aliandika barua akapea, akanipatia waiver, makanisa yale yako hapo town ikapewa waiver. Ni sawa, I have the papers. Tangu mlipokuja hamjatupatia barua ya kucancel hiyo. Ni sawa? Hamjanipatia barua ya kucancel hiyo. Mind your own business. Bado mtakulana. Najua mnataka kuchukua chukua. Ndio ikifika 2027 kama hamtarudi mkakule. Zangu mkikula mtakulana wenyewe. Niandikie barua ucancel ile ya niandikie barua ucancel ile Sonko aliandika. Sonko was a governor.
Because I remember very vividly, I gave a waiver to all religious institutions. By religious institutions here, I mean si Christians peke yake, all religious institutions. Kuna makanisa hayajiwezi. And I remember, I think Cardinal Njue was there in my office, na walikuwa na kilio. Just what you did pale na Mheshimiwa Rais pale kwa Pastor Mwai, that was a good gesture, but it should be extended to other religious institutions. Makanisa zina operate na njia mingi sana ngumu. Hizi ni nyumba za Mungu, nyumba za kumtukuza Bwana. Nilipeana mimi waiver kwa even masjids, mosques in the slums, mosques in the city, madrasas, children's homes, nyumba za wazee, Catholic Church, SDA, AIC, Baptist, ACK, hiyo makanisa yote they are entitled na hizo waiver za rates, sababu kanisa mingi zina survive na sadaka, na sadaka. Unanielewa? Kuraise mishahara ya mapasta, sadaka. Kulipa stima na maji, sadaka. I'm humbly seeking those waivers extend. Kaa na makanisa vizuri. Hakuna pesa haitoshanga, pesa hazitoshi. Yeah? But you see, We should not punish our own people because tunataka pesa ya county. It is wrong. Even hao mama mboga, kama angalia maslahi yao. Mtu anauza tomato, kitunguu, una expect atoe ati cess ya kulipa kila siku wapi? Lipisha cess zile magari kubwa kubwa zinaingia marikiti, zinaingia wapi? Lakini wale watu wadogo wadogo, the economy is bad. There is no money everywhere. Njaa iko kila mahali duniani. So hii mambo ya kufinya mapasta mpaka wanaanza kupiga kelele kwa ma TikTok, kufinya makanisa. Even a good example, that good gesture of Pastor Mwai extended even to, I remember Jamia Mosque walikuwa na mijengo zao hapo karibu na msikiti. We gave them a waiver. Wanted to building plan, just approve. You don't need to raise money from religious institutions. No, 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 no. Hiyo enda polepole, governor. Hizi vita hatukai forever. Kidero was there, hayuko. Sonko was there, siko. General Badi na jeshi yote alikuwa pale, today is not there. We used to have mayors zamani, hawako. Even wewe utatoka, you will not be there forever. So tukaeni na wananchi vizuri, especially kelele za kanisa. Kanisa ni nyumba za kutukuza Mungu. Tuheshimu makanisa, gavana, ita wao. Mambo iende sawa. Mambo ya kupiga watu matear gas mpaka mahali wameenda masherehe. We can address those issues by summoning ama calling the bar owners. Unaambia hii isiende hivi, wacheni makelele, control your music, wacheni mambo mingi. Yeah. There is a way of doing these things. Ita pia makanisa, ongea na wao. Ita maimamu, ongea na wao. Yeah. Fanya kazi na makanisa, fanya kazi na misikiti, fanya kazi na Wakristo, fanya kazi na Waislamu. Sijisifu sana. But mimi nilikuwa napeleka mpaka Waislamu Hajj, Mecca, kwenda kwa Hajj. Wakristo tulikuwa tunakaa nao vizuri. Kama kuna shida zao tunaziaddress, waite ofisini, wacheni kupigana kwa social media. Yeah. Hii life is too short, my friend. Too short. Jomo Kenyatta was there. Moi was there. Mwai Kibaki was there. Where are they? Where are they? Hebu angalia hiyo video. Angalia hiyo video. Tukishazikwa hivyo ndio mili yetu, gavana, inakaa. Tunaanza kuliwa na wadudu na tunaisha. Na watu mapasta tunawapiga na wanakuja kutuzika. Na kama ni Waislamu, imam ndio anakuja kutuswalia. So gavana, hebu angalia hiyo mambo polepole kwa njia inayofaa. Si lazima ati vita, ukuwe criticized, utukanwe. No. Maliza tabia yako polepole. Tuchungie ofisi vizuri. Time yako ikifika, wewe enda home. Wewe wananchi watapenda, atakuja hapo, aendelee mahali umewachia. Siasa si chuki, siasa ni hivyo, kuambiana ukweli, kupendana na tukae na watu vizuri. Asanteni sana. Enjoy the rest of your
Haya guys, niambieni kama Mike Sonko hajasema ukweli. Si amesema ukweli tu. Si unaona kila kitu hapo yenye ameongea, ameexplain kila kitu iko sawa. That's why napenda Mike Sonko. Anakuanga mweupe. Yaani anasemanga ukweli, hapendi makona kona. Anasema kitu, ananyosha kitu venye, yani kitu venye iko ndio venye anaisema. Yeah. Amesema ameshamaliza kila kitu. So guys, don't forget to like the video, don't forget to subscribe the channel if you haven't. And don't forget to like the video. Nimesema to like the video. Okay. Kama sijasema acha niseme tena. Don't forget to like the video, guys. Love you and appreciate you all, guys. Bye. Bye. Take care. Bye bye bye. Love you.